Kwa majina naitwa Deodata Kosa Msoma, mimi ni muuguzi natokea JK Hospitali. Tunafahamu kabisa leo ni siku ya mazingira. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni siku ya mazingira, vikundi vimeamua kufanya mazoezi. Na ukizingatia mazoezi ni sehemu kubwa sana katika afya zetu. Zinatuepusha na mambo mbalimbali, kwa mfano magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo presha, kisukari na mengineyo. Mazoezi ni kitu cha msingi kwanza. Pia tunatakiwa kuzingatia ulaji wa vyakula. Tujiepushe sana kula vyakula vya mafuta mengi, chumvi nyingi, ulevi wa kupindukia. Unatakiwa ule vyakula vinavyoweza kubalansisha mwili wako ikiwemo protini na mafungu mbalimbali ya chakula ambayo yanakubalika. Mazoezi hayahitaji kusubiri umri. Kwa mfano hata tunapokuwa mashuleni, kuanzia shule za awali, tunaona siku hizi kuna vipindi vya mazoezi vinaanzishwa shuleni. Kwa hiyo wazazi na walezi tunasisitiza watoto na watu wengine kuanza mazoezi mapema, sio kusubiri mpaka umekuwa mtu mzima, kwa sababu mazoezi pia ukianza ghafla ni tatizo jingine. Unaweza tu ukaamka asubuhi mapema ukatembea, sio lazima ukimbie kwenda mwendo mrefu. Kwa mfano ukiwa mtu mzima, kuna zile wanaita walking style, unatembea mwendo hatua kadhaa, unarudi, unaoga, unaenda kuendelea na shughuli zako. Mazoezi sio lazima yawe makali sana. Unaweza ukawa unatembea tu, wanaita catwalks, unatembea, unakimbia kidogo kidogo, hata unaruka hapo nyumbani kwako, unachukua kamba, unaruka au unazunguka tu ndani ya nyumba yako na kadhalika. Sio lazima yawe makubwa ya kupitiliza. Magonjwa yanayosababishwa na kutofanya mazoezi hasa ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo tunasema kisukari, shinikizo la damu, presha na magonjwa ya miguu na mifupa pia. Sina takwimu sana za kusema kwamba wanawake wameongezeka uzito zaidi, ila ninachoweza kusisitiza mazoezi ni muhimu sana kwa afya zetu. Hasa sisi wakina mama tusisingizie majukumu. Tumia hata nusu saa tu ya kufanya mazoezi hata hapo hapo nyumbani kwako. Mimi na wito wangu kwa serikali ni kwamba serikali pia iingilie kati kuweka bajeti mbalimbali katika shughuli nzima za mazoezi. Kwa mfano kuna vifaa vya mazoezi, kuna raba, sijui kuna t-shirts. Serikali ingekuwa inaweka mikono yake katika hivi vikundi mbalimbali ambavyo vinajitolea kufanya mazoezi.
Sisi kama Pweza Beach pamoja na Togabe Super Sembe, siku ya mazingira tuliibeba kama siku ambayo ni siku muhimu, kwa sababu binadamu bila mazingira kwa kweli hakuna lolote. Kwa hiyo tulikifanya sisi kama kampuni ya Pweza Beach na Togabe, tulikusanya vijana kwa siku ya leo. Kazi yetu kubwa ilikuwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza awareness, vijana waelewe nini maana ya mazingira na wajue jinsi gani unapotunza mazingira na yeye mazingira yenyewe yanakutunza, kwa sababu vijana hawana elimu hiyo. Kwa hiyo unakuta vijana wanaweza wakawa wanatupa taka kwenye bahari, wanafanya uchafu baharini kutokukosa elimu. Kwa hiyo tulikifanya leo, tufanya michezo, lakini michezo hiyo kuhamasisha usafi na kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo tumetembea jogi ya kilomita 15 ambayo tulikuwa tunafanya upande wa bahari, lakini baada ya hapo tunatembea huku tunafanya usafi wa mazingira. Lengo kubwa ni kuhamasisha mazingira, na siku ya mazingira duniani moto wetu kubwa ni kwamba tunatunza bahari itutunze, kwa sababu sisi wana Kigamboni na Dar es Salaam, kwa sababu tuko kwenye upande wa fukwe, tunaitegemea bahari kama ndio shamba letu kubwa. Kwa hiyo tunapotunza mazingira, tunapoitunza bahari hii hapa, sisi mama yetu tunamuita ni bahari kwa sababu ndiye anayetutunza sisi. Kwa hiyo kwa leo tumefanya jambo kubwa sana la kuhakikisha kwamba vijana kwanza wanafahamu nini maana ya utunzaji wa mazingira. Lakini jambo la pili, tumefanya michezo, kwamba michezo iwe pati ya burudani. Na tumesema tusiishie hapo, kwa sababu mazingira hayaji kwa siku ya mazingira duniani tu, hapana. Mazingira ni kila siku tunayahitaji. Kwa hiyo tumesema kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya tamasha kubwa la kusafisha bahari yetu, lakini vile vile kuhamasisha michezo kwa vijana, ili kuliko vijana wakae tu mtaani, basi wafanye michezo, watengeneze mwili, lakini at the same time wafahamu jinsi ya kusafisha mazingira yao na kuyatunza. Mimi naishauri serikali yangu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, mama msikivu kabisa, kwamba mazingira kwa kweli shida tulionayo kwa Watanzania ni elimu juu ya mazingira. Naishauri serikali yangu tukufu itengeneze awareness kwa Watanzania wajue nini umuhimu wa mazingira, na zile sehemu ambazo kwa mifuko yetu ambazo hazijaendelezwa Basi ziendelezwe ili tu create biashara, lakini at the same time tutengeneze ajira kwa vijana wetu, lakini vile vile tutunze mazingira yetu, kwa sababu usalama wa nchi yetu kwa upande wa Dar es Salaam unategemea upande wa bahari. Mipaka yetu iko baharini. Kwa hiyo tusipotunza mazingira yetu ni rahisi hasa kuvamiwa, ni rahisi hata kushambuliwa na maadui zetu. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza mazingira yetu yawe salama kwa ajili ya Tanzania salama inawezekana. Lakini mwisho kabisa, Kigamboni kwa utalii inawezekana. Tukitengeneza mazingira yetu yakawa salama na tukawashawishi watalii wengi kuja Kigamboni, tunaweza kuwavutia watalii wengi na wakawekeza Kigamboni, na Kigamboni ikawa kitovu kimojawapo cha utalii. Kigamboni kwa utalii inawezekana. Naomba iwe moto huu uwafikie wakuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa wilaya pamoja na wanamazingira wote wa wilaya kwamba Kigamboni kwa utalii inawezekana. Tuigeuze Kigamboni iwe sehemu ya utalii kwa kutegemea fukwe tulionao Kigamboni. Ni Mungu ametupa hii fukwe, tuitumie vizuri, tu create ajira kwa vijana wetu, lakini at the same time tulinde mazingira yetu na tulinde Tanzania yetu.
Kwa jina mimi naitwa Doto Samuel Roikiza, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Togabe Super Sembe. Siku ya leo kwetu sisi ni jambo kubwa sana, tunataka kushukuru hapa Pweza Beach ambao limefanyika eneo la Pweza Beach, nikiwa na kiongozi wangu ambaye anaitwa Abisai ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Pweza Beach. Kwa hali ya leo kwa kweli mimi nipende kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufisha siku ya leo. Sasa kwa namna moja au nyingine, siku ya leo kwetu tunahamasisha sana. Kwa mfano kama viwanda, sisi tuna viwanda, lakini waamini kama kiwanda kuna taka ambazo zinakuwa ni za mwisho baada ya kuzalishwa na product ambazo tunazitumia sisi. Kwa hiyo tunahamasisha watu wengi ambao wanatumia ambao wenye viwanda. Sisi Togabe kama na Pweza tumeona tulifanya hili jambo kwa pamoja, kwa namna moja au nyingine kuhamasisha watu wengine ambao wanadili na masuala ya maeneo kama ya beach hizi, ambao wana viwanda. Kiukweli tumehamasisha hilo kwa lengo kubwa kuwafanya na wao watokeze mbele, waje waonyeshe siku kama ya leo ya kuhamasisha usafi wa mazingira maeneo yote, sio tu ya viwanda wala sio sehemu za beach peke yake, maeneo yote ambayo tulisema ambayo yanadili na pia na jamii, tuwe ni sehemu moja ambao sisi wao waige kuona jambo hili kwetu sisi ni tumelipa nafasi. Na pia nafikiri wiki mbili zilizopita tuliongea pia na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, tukamuelezea kwamba sisi tutakuwa ni moja ya mifano bora ya kuonyesha maeneo ya Kigamboni tumehamasisha kwa kiwango gani, ambao ni tarehe ya leo. Kwa naomba niseme jambo kubwa ambalo nataka kulishukuru, nishukuru Pweza Beach kwa kutupa nafasi hii kuifanyia hapa, na pia tuendelee kumshukuru mkurugenzi Abisai kwa jambo aliloonyesha kutupokea kama si Togabe, pia kushirikishana na baadhi ya jogging ambazo mmeziona hapa, na sio tulitaisha leo, lakini sisi tutaendeleza kuhamasisha kwa wadau kwa kila ukifanya kila inapofika mwisho wa mwezi, ili at least sio tu iwe ni siku maalum, hapana, iwe ni endelevu. Ina maana mazingira tunapoishi, tulipo, tunatakiwa tufanye usafi, tuishi vizuri. Unajua usafi ni afya. Usipofanya usafi ina maana kwamba tunakaribisha magonjwa ya aina mbalimbali ambayo yanazalishwa na uchafu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naendelea kuishukuru Pweza Beach na Togabe Super Sembe, pamoja tunaendelea au tunasonga.